Bunge la Kenya linatarajiwa kupigia kura mswada mpya wa fedha bungeni, huku baadhi ya raia wa nchi hiyo, wengi wao wakiwa vijana, wakiandamana kuupinga mswada huo. Nilifanya mahojiano na Mialano Tangania David ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa kutoka katika jiji la Nairobi nchini Kenya, kutaka kufahamu kiujumla hali ikoje. Mialano alianza kwa kudondoa zaidi.
Wananchi kabisa wamekataa kato kato, yani bill hii, finance bill yenye inapigiwa kura kwa siku ya leo, kwa sababu wameona finance bill hii inawaelemea.
Na mpaka sasa maandamano yanaendelea, Mialano?
Ya mpaka sasa kabisa. Kwanza saa hizi ndio maandamano inaendelea ile ya kivumbi, kwa sababu saa hii wabunge wanaanza kupiga kura kwa kupitisha au kukataa mswada huo. Saa hii kura inapigwa na inaonekana sasa, kitu cha ajabu, maandamano haya yana sura nyingine tofauti.
Maandamano na sura nyingine tofauti, ni sura gani pengine hiyo? Jaribu kumwonyesha msikilizaji sura hiyo ambayo umeiona kwenye maandamano.
Sura ya maandamano haya ni inaleta mshangao, kwa sababu kwa nini nasema hayo? Zile mahali, zile kaunti zote ambazo rais alipigiwa kura kwa kishindo ndio kaunti ambazo zinafanya maandamano kwa nguvu zaidi sana. Tukiangalia kuna kaunti 10 ambazo alipata na alama nyingi wakati ya kuchaguliwa, na ndio hivyo hizo kaunti zenye watu wanatoka kwa wingi sana kukataa mswada huu wa bajeti wa mwaka huu, kama vile kaunti ya Eldoret. Hii Eldoret ni kwao kwenye rais amezaliwa. Rais ambaye anaongoza nchi ya Kenya anatoka Eldoret, huko ndio kwao. Sasa watu wa kwao wanapinga. Na tukiangalia, tukienda Nyeri, Nyeri ndio huyu makamu wa rais wake, huko nako watu wengi wametoka barabarani kupinga mswada huu. Na tukiangalia Nairobi watu wametoka kwa wingi, Mombasa watu wametoka kwa wingi, Kisii watu wametoka kwa wingi, Kakamega, kwa Kakamega ndio kwao na huyu spika wa bunge na huyu waziri mkuu, na wao wametoka kabisa barabarani kupinga mswada huu. Yaani ni kitu ambacho kinaleta sura nyingine tofauti ambazo watu hawakutegemea. Watu walikuwa wakitegemea labda ni zile kaunti ambazo zilikataa kuwapigia kura, lakini sasa kitu cha ajabu, kaunti ambazo zinafanya maandamano kwa sasa ambao haikuitwa na upinzani, hakuna mwanasiasa ameingilia, ni zile kaunti ambazo walipata kura nyingi uongozi ulioko madarakani kwa sasa.
Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba wananchi hawana imani tena na viongozi wao ambao wamewachagua.
Kwa sasa kuna msemo wanasema huku, punda imechoka, na kama punda imechoka huwa inapiga mateke ambayo anaibeba. Ni kusema kwa msemo mwingine, wananchi wameelemewa na gharama ya maisha. Sasa bajeti ambao wako nayo, bajeti mzee inawaelemea kwanza. Sasa waje wakaongezewe bajeti nyingine ambao inataka kuwagandamiza. Ndio maana wananchi wameamua siku ya leo kusema hapana, enough is enough, inabidi tukatae. Na si kitu cha ajabu, ni kaunti 10 naweza kuhesabilia kama vile kaunti ya Nairobi ambao ni makao makuu ya nchi ya Kenya, watu vijana wametoka ni kama vile sijui tuongee kitu gani. Kuna kaunti hiyo ya Eldoret kwenye rais ametoka, watu mamia na maelfu, na si vijana peke yake, na wazee na wamama wauza mboga wanatokelezea huko Nyeri hivyo hivyo, kaunti ya Nyeri, kaunti ya Mombasa, kuanzia wazee na walemavu wametoka nje, kaunti ya Kisii, kaunti ya Kisumu kwa huyu mpinzani mwenye yuko Raila Odinga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Machakos. Huku Machakos ndio kwenye kumetoka yule waziri wa mambo ya nchi, na kaunti ya Nyuki na Kilifi. Ni kaunti 10 kabisa zimesema hapana, zinakataa kabisa, hawataki mswada huu wa bajeti wa mwaka huu upitishwe bungeni. Na ndio kwa sasa hivi tunazidi kufuatilia, wanazidi kupiga kura, na tuna imani ya kwamba mojawapo, ijapokuwa rais ana wingi, lakini taswira tunaona kwa uchaguzi huu wa kupiga kura bajeti hii, inawezekana kuna sura zenye inaweza pita ama isipite.
Kumekuwepo na maandamano haya, sio maandamano ya kwanza. Maandamano yamefanyika ambayo yaliitwa na upinzani kupinga ugumu wa maisha, lakini pia utawala wa Rais Ruto unakumbana na misukosuko mingi. Kuna hili sakata la polisi kupelekwa huko Haiti na mambo kedekede. Unadhani hii inaweza ikampelekea rais, endapo atakuwa na nia ya kugombea katika uchaguzi ujao, asipewe nafasi ya kuiongoza Kenya tena?
Kwanza sidhani kama rais ataendelea na haya mambo anayo kwa sasa, wananchi hawatakuwa na imani na yeye. Inaweza kumwelekea apoteze kiti cha urais au wabunge wafanye mswada wa kumwondoa kwenye kiti cha urais, kwa sababu kwenye tunaelekea kwa sasa hivi uongozi wa Bwana Ruto uko na misukosuko nyingi. Tukisema mtizamo huu kwanza, maandamano iliyoitwa na upinzani wakati ule ilikuwa hukukuwa na kishindo kikuu kuliko maandamano haya ambayo wananchi wenyewe wanasimama kusema kwamba hatutaki, gharama ya maisha imekuwa juu sana. Na hata kwa sasa hivi si wananchi peke yao, hata ndani ya serikali yenyewe wenyewe kunakuwa misukosuko kati ya rais na makamu wake. Kuna ile vita za kisiasa kuhusu hii mambo ya bajeti tu, kwa sababu rais makamu wake alikuwa akifanya akihutubia mikutano akiwaambia watu hapana, punda imetoka, inaonekana kama hii bill inaelemea wananchi wakati alikuwa akihutubia. Lakini kukua kwa sababu ni watu wako kwenye serikali wanaongea kivyao, lakini ndani ya serikali kuna shida fulani ambayo iko kwa sababu ya bill hii ya finance bill ama budget ya mwaka huu. Lakini wakisema wapitishe siku ya leo ikipita hii, hatujue nchi ya Kenya na wananchi watachukua hatua gani. Lakini kama hii haitapita, kutakuwa na afueni, kwa sababu duru zinasema ya kwamba ikipita leo, upinzani sasa utaandaa maandamano ya kualika nchi yote wasimame kukataa bajeti hii ya mwaka huu.
Swali la mwisho, serikali yenyewe mpaka sasa inasema nini kuhusu maandamano hayo? Lakini pia unadhani maandamano hayo yanaweza yakazuia mswada huu usiweze kupita au kupitishwa?
Kama jinsi alivyosema rais hapo jana, rais aliambia kwanza polisi, walinda usalama, waache wananchi wafanye maandamano, ni haki yao ya kufanya maandamano. Hakuwaambia watu wasiende. Na kabla hii finance bill kuanza kuongelewa bungeni, kuna vipengele fulani ambavyo walikwenda kusaisha kama vile wao watu wa serikali. Kabla haijaingizwa bungeni, walienda kutoa ile tax ya kulipia mkate, wakatoa ya kulipia mkate, huu mkate wa watu wa chakula. Wametoa tax ile ya magari, wametoa ushuru ule wa kutumia simu za rununu, wametoa kuna takriban ushuru karibia 5, na wakasema bidhaa ambazo zinatengenezwa katika nchi ya Kenya havitatozwa ushuru, lakini bidhaa ambazo zinatolewa nchi ya Kenya kuingizwa Kenya hivyo vitatozwa ushuru mara mbili. Sasa lakini ijapokuwa waliondoa hivyo vipengele, wakati huu mkuu wa tume hii ya budget alipoileta hapo bungeni, wabunge wamesema hatutaki chochote kile, wanahitaji mswada huu wa fedha utupuliwe mbali wa mwaka huu. Wanahitaji ule mzee mwenye yuko ambao wanatumia wakati huu huo, hiyo iendelee tu mpaka pale waangalie maisha yatakuwa namna gani. Wao wamesema wanaelemewa kwanza na hiyo yenye iko, kwa nini wawaletee? Kwa sababu wanajua ya kwamba kama wao wananchi wakishindwa kuleta hizo trilioni 4 ambazo zinasemwa kwa finance bill hiyo, hizo trilioni hawezi wakapata. Na kama hawezi wakapata hizo trilioni 4, inaonekana nchi itaingia katika madeni. Na nchi ikiingia katika madeni, kwa sasa serikali iliyopo ipo na madeni nyingi, na tena sasa juu ya budget waende kukopa madeni nyingine. Sasa wananchi hicho ndio hawataki, Kenya itaelemewa na mzigo wa madeni, na ndio maana hawahitaji hii budget ipitishwe leo, wanataka hiyo ifutiliwe mbali, waendelee na ile na wakilipa madeni wanayo kwa sasa.
Mialano, shukran kwa kuzungumza nasi.
Asante sana ndugu mtangazaji.